Fahamuni shirki iko kwa namna mbili, shirkun akbar wa shirkun asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Fanaw'u al-awwal, na hili jambo la kariri mara nyingi sana tulizungumzia sana hili, kwa hivyo latakana liwe lafahamika vizuri na twazidi kulikariri ili lisitoke katika akili zetu na nyoyo zetu. An-naw'u al-awwal ash-shirku al-akbar, wa huwa kullu shirkin atlaqahu ash-shari'u wa kana mutadamminan li khuruj al-insani an dini. Kila kilichoitwa shirki katika sheria ikawa kwa kuitwa shirki pia chamtoa mtu katika Uislamu, basi hiyo ni shirki kubwa. An-naw'u athani ash-shirku al-asghar, wa huwa kullu 'amalin qawliyin au fi'liyin أطلق عليه الشرع وصف الشرك ولكنه لا يخرج عن الملة. Ni kila kitendo cha matamshi au kitendo cha vitendo kwa viungo ambacho kimepewa wasifu wa shirki lakini hakimtoi mtu katika Uislamu, basi ni shirkun asghar. Wa ala al-insan alhadharu min ash-shirki akbarihi wa asgharihi, na ni juu ya mwanadamu atahadhari sana shirki kubwa na ndogo, tahadhari sana. Faqad qala Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Kumbuka maneno Allah amesema, Allah hamsamehe, hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Ametaja asghar ma akbar, hakutaja asghar ma akbar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, na ile pia yaitwa nini? Ni shirki. Kama vile shirkun akbar ni shirk na shirkun asghar ni shirk. Na ndio wanaoviona wengine wakasema anayefanya shirkun asghar hatokaa milele motoni, lakini hasamehewi mpaka adhibiwe ndani ya moto wa jahannam. Wengine katika wanaovioni wasema kuwa shirkun asghar yatoka tahta almashia, kuwa aweza kuingia peponi au motoni bila kuadhibiwa, yanaweza kuingia peponi bila kuadhibiwa. Sema la, shirkun asghar yaingia katika umumi ya hii aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Pamoja na kuwa hatokaa milele motoni, lakini ataingizwa motoni kwa hii shirki ndogo mpaka asafishwe, haendi peponi moja kwa moja. Wako katika maulama walikwenda kwa kauli hiyo, na wengine wakasema tahta almashia, kuwa Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamadhibu kwa kadri ya dhambi yake kisha muingize peponi. Lakini kwa nini uingie katika jambo lina ikhtilaf baina ulama katika jaza? Jiepushe na zote mbili na umwombe Allah sana subhanahu wa ta'ala akuepushe na mambo haya mawili, sababu ni mambo maovu sana. Weweza kuona itwa shirkun asghar, na tumezungumza hapa katika sharha kitabu tauhid, pamoja na kuitwa shirkun asghar lakini ni kubwa zaidi kuliko kabair dhunub.